Wangapi hapo wana vitambulisho vya NIDA? Wote. Mmegawiwa juzi eh? Ambao hawana wanyoshe mkono. Mmeshaandikishwa? Hamjasajiliwa? Eh? Mkuu wa wilaya, weka utaratibu, mashine ije, watu wasajiliwe huku, sawa? Tumeelewana eh? Tunataka watu wote mtambulike. Lakini ni marufuku kuruhusu raia asiye wa Tanzania kujisajili kwenye mfumo, sawa? Maana yake huwa mnateteana, unajua huyu kaoa huku au kaolewa huku. Ukiolewa wewe sio Mtanzania mpaka ufuate taratibu za kuwa Mtanzania, sawa? Kile kitambulisho ni muhimu sana. Kinakutambulisha benki, kinakutambulisha serikali ya kijiji, kinakutambulisha kila mahali utakoenda, hata hospitali. Na huko mbeleni hicho ndio kitakuwa kinatumika kwenye kila jambo. Kwa hiyo ni muhimu kuwa nacho, sawa? Na kwenye hicho kitambulisho cha uraia si bure. Sasa wewe tafuta cheti cha kuzaliwa, lakini sasa hivi kuna mfumo unaunganishwa ili uzungumze huo wa cheti cha kuzaliwa pamoja na hicho kitambulisho cha nini? Cha uraia. Ukikamilika mambo yataenda kwa haraka zaidi, sawa eh?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.